Hotel kwa muda mrefu. Tumekuwa na kesi hapa mahakamani kwa ajili ya kutolipwa mishahara yetu ya muda mrefu kama miaka 3 pamoja na NSSF yetu. Lakini cha kushangaza ni kwamba kila tunapokuja tunapigwa tarehe. Hatuelewi kinachoendelea ni nini. Tumeteseka sana sisi wafanyakazi. Tunaomba Mama Samia atusaidie. Sisi wengine watoto wetu wako nyumbani wameshindwa kwenda shuleni kwa sababu ya kodi. Tumeshindwa kukaa kwenye nyumba za watu kwa sababu ya kodi. Hatuna kodi, hatuna hela za kuwalisha watoto wetu. Kwa hiyo tunaomba atusaidie. Wafanyakazi wengine wamekufa wakidai haki zao bila kupewa, lakini tunashangaa hata tunashindwa kusaidiwa. Kwa hiyo tunaomba watu walio juu kwenye ngazi za juu watusaidie, ili rais atusaidie, Mama Samia atusaidie, yeye ni mama.
Yusufu. Mimi nimesimama kwa niaba ya wafanyakazi ambao tumeachishwa kazi ambao tuko 32 wa Naura na Impala Hotel. Inasikitisha ndugu waandishi wa habari ni kwamba utakuta kesi yetu mwenendo wake unavyoendelea sasa hivi, mara inakuja kwenye mahakama ya kazi, mara inarudishwa nani CMA. Tunashindwa kuelewa kipi ambacho kinacholenga kinarudishwa mpaka CMA, wakati ukuta swala hili limeshafika ngazi ya juu. Ukiangalia ni kwamba vijana wanajinasibu kwamba sasa hivi wana watu ngazi ya juu ambao wanasukuma, tutaendelea na hii kesi, tutachapa miguu mpaka tutamaliza viatu, lakini kwamba hatutapata haki aina yoyote ile. Hasa kutokana na hali hiyo, ndugu waandishi wa habari, tunaomba viongozi wa ngazi ya juu wa serikali waliangalia hali hii. Sasa hivi kuna hukumu imeshatoka ya kesi ya Naura ambayo imeshatolewa tangu karibu wiki mbili zimepita sasa hivi. Kila tukienda tunazungushwa, hatupewi nani hukumu ya kesi CMA mpaka sasa hivi. Tukienda tunaambiwa bado haijaandaliwa, tukienda bado haijaandaliwa. Sasa tunashindwa kuelewa ni kwa nini hataki kutoa hiyo kesi nani hiyo hukumu ya kesi ambayo ni kwamba imeshakamilika mpaka sasa hivi. CMA mpaka sasa hivi kwamba wanatuzungusha, tukija huku wanasema kesi irudi CMA. CMA ikirudi CMA hakuna kinachoendelea. Sasa tunaomba ndugu waandishi wa habari, viongozi wa ngazi ya juu serikali waangalie hali hii. Watu wanateseka, watu hawana majukumu aina yote kutafuta riziki. Tunaomba kiongozi wa ngazi ya juu, rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu, tunaomba tusaidie kuhusu hili. Hali ni mbaya mno, watu wanateseka, kesi inazungushwa, hakuna mwisho wake. Kesi tukirudi nani mahakama ya kazi tunaambiwa mara inarudishwa nani CMA. CMA tunakwenda kule inazungumzwa, lakini hakuna hukumu yote, nakala yote hukumu inatoka mpaka sasa hivi. Tunaomba.
Tuna miaka kuanzia 2018 mpaka sasa hivi NSSF hazijaingizwa, na mwajiri wetu alikuwa anatukata lakini hapeleki. Hivyo basi tunaiomba serikali, tunamuomba jaji mkuu, tunamuomba rais wetu Samia Suluhu Hassan, tunamuomba waziri mkuu, tunaomba mawaziri wa kazi akiwepo Jenista Mhagama atusaidie. Kiukweli ni kwamba tumechoka, yani hali zetu ni ngumu, tumefukuzwa kwenye mapango, watoto wanaenda shule, hada hakuna, vyakula hakuna, watu ni wagonjwa, wengine wamekufa wakiwa wanadai. Jamani, serikali kama serikali, tunaomba mtuangalie kwa jicho la pili. Tumechoka, kila siku tunakuja tunapigwa tarehe, kila siku tunapigwa tarehe, kila siku tunapigwa tarehe. Tumefika mwisho. Kwa ukweli ni kwamba kwa uongozi wa Arusha sisi tumefika mwisho. Tunaomba ngazi za juu watusikilize na watusaidie.
Leo tulikuwa tuna shauri namba 7 la mwaka 2021 ambalo ni maombi ya mleta maombi ambaye ni Impala kwenye kesi Impala Hoteli kwenye shauri hili, akiiomba mahakama ruhusa ya kufanya kuleta maombi katika mahakama ya rufani, yani application for leave to appeal. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza shauri hili lilisikilizwa wiki ijayo kwa kutajwa. Leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Kwa hiyo tulisikilizwa na upande wa utetezi, yani respondents, ambaye ni upande wa kamishna wa kazi pamoja na upande wa NBC, waliweza kutoa hoja zinazofanana kwamba kwenye masuala ya kesi za madai ya mambo yatokana na kazi, maana labor issues, ni swala ambalo ni la moja kwa moja, yani rufaa yake ni ya moja kwa moja, uhitaji kufanya maombi tena mahakama kuu ya kwenda mahakama ya rufani. Kwa hiyo maombi hayo yanatakiwa yaende automatically moja kwa moja kule mahakama ya rufani. Kwa hiyo upande wa pili ambaye ni wakili wa Impala kutoka Dexter Attorney ambaye ni wakili Richard Masawe aliiomba mahakama ahirisho fupi kujiridhisha na nafasi hiyo au position hiyo ya kisheria. Kwa hiyo shauri likawa limeahirishwa mpaka tarehe 20 mwezi wa 5 majira ya saa 4 asubuhi Hapa Mahakama Kuu kwa ajili ya kuweza kuendelea na shauri hilo. Ninaweza kusema ni swala tu la kuchoka kusubiri. Tangu awali tumewaomba wawe wavumilivu na wastahimilivu, wamekuwa hivyo, lakini kama unavyofahamu mifumo na misingi ya haki inatoa haki na nafasi kwa upande wa mlalamikaji au mlalamikiwa, kwa sababu hapo awali tulileta maombi ya kukamata hizo mali tupate mishahara, tukapewa hayo maombi, tukashinda kesi. Wao wakapata nafasi ya kuweka pingamizi katika Mahakama Kuu mbele ya mtukufu Mheshimiwa Jaji Gwai, tukasikilizwa, tukashinda. Lakini pia wana haki ya kwenda katika ngazi ya rufani. Kwa hiyo hilo limekuwa likiwachosha kwa namna moja ama nyingine. Kusubiri imekuwa ni ngumu kwao, kwa sababu wanakuwa wanasema ni muda mrefu. Ni kweli, lakini tumekuwa tukiwaomba, tukiwasihi kwamba wawe na utulivu, kwa sababu haki ina mifumo ya kusikiza pande zote mbili, na katika utaratibu huo panakuwa na swala zima la muda. Mimi ninaamini tangu awali tumekuwa washindi na tutaendelea kuwa washindi, swala la muda tu, kwa sababu haki ipo.